Sasa ni muda wa kukujuza nini ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu kurasa za mbele hapa nchini Tanzania, na hii tunaita chapa za leo.
Haya, tuangalie kurasa mbalimbali za magazeti, nini kimeandikwa. Tuanze na Mwananchi. Uraia pacha ni shughuli pevu.
Kwa nini? Au kwa nini yani wameandika hivyo? Wanasema nini pia?
Bado mambo ni moto, bado mjadala ni mkali na bado hatujafikia mwafaka kwenye hilo. Mjadala umeibuka tena bungeni huku wabunge wakitofautiana kwa hoja. Profesa Kabudi, Profesa Kitila wapigilia msumari mchakato wa hadhi maalum wa IVA.
Ndio, na tuliangalia kwenye habari yetu hapa.
Profesa Kitila Mkumbo yeye anasema hana shida na hoja yake, sio uraia pacha wala sijui hadhi maalum, vyovyote mtakavyoiita, lakini cha msingi ni kwamba haki, tulinde haki za asili kwa sababu unajua wewe kuzaliwa Mtanzania mimi sikukuchagua.
za Watanzania.
Mungu akukuuliza wewe unatakiwa uwe wapi?
Ila
Kwa ni swala la uumbaji, ni swala la kimungu.
na huwezi kukimbia asili yako.
Huwezi kukimbia asili yako.
Yaani unaenda Ulaya unasema mimi sio Mtanzania.
Kwa hiyo tukiona pia hata wa diaspora ambao washapata uraia wa nchi nyingine bado wanatamani kuwa Watanzania, ni jambo zuri kwamba bana hawa watu bado wanatamani kuwa Watanzania, kwa nini tuwabanie?
Asili yako inabaki pale pale.
Sasa ndio hivyo, mchakato wa hadhi maalum umeiva.
Sawa, tuliangalia kwenye habari na hapa utapata katika ukurasa wa 4. Lakini wana teknolojia inazidi kukua. Majaliwa amesema fanyeni kazi, msitishwe lawama. Amewaambia TANESCO hapa. Ila ukiangalia habari picha, msisikilize maneno ya watu.
Wasisikilize maneno ya watu. Lakini sasa unasikiliza kama yana msingi.
Si ukiwa unapiga kazi, kelele nyingi, miruzi mingi.
Sasa nategemea unapiga kazi gani? Unapiga kazi kivipi, katika direction gani? Unaweza kukuta wewe unakoelekea sipo.
Miruzi mingi.
Sawa, ina.
Walisemaje wahenga?
Sawa, lakini sasa lazima usikilize ili yale yenye msingi uchukue na yale ambayo hayana msingi.
Uyache. Haya, sasa habari picha hapa ukiiona, ni Waziri Mkuu Majaliwa akitazama maendeleo ya ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kupitia teknolojia ya kisasa ya visual reality. Yani anavaa tu hapa dude, akifanya hivi anajiona kama ashafika pale.
Anaangalia.
Kwenye bwawa la Nyerere.
Kama kwenye movie.
Kama kwenye movie, tena 3D. Kwa hiyo teknolojia imetumika hapo.
Haya bwana. Kwenye vyuo vikuu kuna nini tena? Mbona kama tunaambiwa ubora wa elimu unashuka?
Eti upo shakani, wahadhiri ndio tatizo.
Oh.
Katika ukurasa wa 5 utafahamu.
Basi taenda kusoma.
Sawa. Mutungi.
Simulizi ya mashuhuda pacha wakizikwa pamoja. Mechi ya Yanga yatajwa. Mechi ya Yanga inahusikaje tena hapo?
Labda walienda kuangalia au walikuwa wanapenda.
Basi ngoja tutajua zaidi.
Si neno. Kwenye ukurasa wa 3 utakuta.
Naam.
Lakini Mutungi amesema katiba mpya haitatekwa na wanasiasa. Utafahamu katika ukurasa wa 5. Msajili huyo wa vyama vya siasa.
Wa vyama vya siasa, Judge Francis Mutungi. Haya, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Majira.
Anasema
Serikali yatangaza vita kali nchini. Vita ya nini? Utapata zaidi hapo. Malaria kutokomezwa nchini ifikapo mwaka 2030. Na hivi tayari tumeshathibitisha kwamba chanjo ya malaria imeanza kufanya kazi katika baadhi ya nchi ambazo zimefanyiwa majaribio. Kwa hiyo tunasema bana, alhamdulillah kwamba tuna uwezo kabisa wa kuitokomeza, kwa kufyekelea mbali malaria.
2030. Asante.
Chongolo aendesha harambee ujenzi nyumba ya balozi Isimani, lakini Majaliwa asema fanyeni kazi msiogope. Lawama fedhea uwanja wa Taifa, uzembe unaojirudia. Hivi uwanja wa Taifa una nini lakini?
Uongozi, kuna baadhi ya viongozi walitoa.
Mara umeme, mara umeme, mara uratibu ule wa watu kuingia uwanjani, yani mambo kede kede.
Wengine tunasema sawa ni kwenye miundombinu, teknolojia na nini, lakini kama ile jana la kuingia ni sisi wenyewe.
Ndio. Haya bwana, sijui kuna nini pale.
Ustaarabu wefu. Ustaarabu wefu.
Mbowe awataka Igunga kuiunga mkono Chadema. Tanzania kamilisha maandalizi ripoti ya APRM. Umoja wa Mataifa wajadili uchafuzi wa takataka za plastic. Kwa kina utapata zaidi hapo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Majira. Sasa ni Nipashe. Bangi katika biskuti na keki imegundulika tayari.
Hatari. Na uchunguzi umebaini pia imo ndani ya majani ya chai, kahawa, juisi.
Wewe unakuta kijana anakula biskuti yake, kabiskuti kake, kipande ka biskuti, kumbe ndo anakula vitu vyake bwana.
Unaona mbona kila anachangamka?
Bwana changamka. Kumbe watu wanaweka kwenye biskuti siku hizi bwana.
Ni hatari kabisa hii.
Uchunguzi umebaini pia imo ndani ya majani ya chai, kahawa, juisi na asali.
Ndio.
Kwenye vile vitu ambavyo huwezi kufikiria kabisa ndo wanaweka humo. Sasa inabidi teknolojia iimarishwe kwenye uchunguzi.
Ndio.
Biden ang'aka sheria ya ushoga Uganda. Tayari imeshatiwa wino na tayari inaanza kufanya kazi.
Ndio. Na wameshasema hawaogopi. Jana taarifa yetu ya habari hapa alizungumza yule mbunge ambaye alipeleka
ambaye ndo alipeleka hoja bungeni Tutatafuta marafiki wengine.
na akasema hatuogopi. Ndio, Waarabu wapo.
Wametukataza kwenda Marekani, tutaenda Kuwait, tutaenda Urusi, tutaenda wapi? Dkt. Mwinyi asisitiza hawatoficha kitu, ripoti ya CAG Zanzibar. Na viongozi wa dini wasema talaka zisitolewe mahakamani, tuachieni sisi na talaka
tutadili kama ambavyo tulifungisha ndoa.
Sasa kama imefungishwa kiserikali.
Sasa huyo hatarudi tena kwenye vyombo vya dini. Habari Leo inasema bosi wa zamani Ikulu afunguka, asimulia misimamo yake kwa Nyerere, Mwinyi, Sokoine na JPM. Ni mchumi aliyesoma darasa la kwanza kwa wiki mbili. Ni balozi huyo Martin Lubanga. Alikuwa katibu mkuu kiongozi pale Ikulu kipindi cha Mkapa.
Walikuwa visiki wamesimama akisema bana hivi utaratibu unasema hivi hata aje nani.
Kumbe alisoma darasa la kwanza wiki mbili.
Chuma kile.
Kweli kile ni chuma.
Mkakati wa kitaifa wa diplomasia ya uchumi unakuja na zaidi pia utapata mengine mengi. Majaliwa asema tumejipanga, wananchi watumie nishati safi. Taarifa nyingine kemkem ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo. Tuangalie Uhuru, faida ziara ya Rais Samia nje ya nchi za tajwa. Majaliwa ahimiza matumizi ya nishati mbadala nchini. Dr. Mwinyi awaonya watakaotajwa ripoti ya CAG. Serikali yabaini mbinu chafu kuchanganya biskuti na bangi. Hotuba Wizara ya Mambo ya Nje iko hapo. Chongolo achangia ujenzi nyumba ya balozi wa Shina.
Haya, Uhuru ndio inatuhitimishia chapa za leo kwa sasa.
Azam TV, burudani kwa wote.